Ama kwa hakika wasanii wa muziki wana la kujifunza kutoka kwa wasanii wa maigizo. Wasanii wa maigizo nahisi wako very organized, hasa hasa linapokuja mambo ambayo ni ya emergency kama haya, nazungumzia kifo na mambo mengine kadha wa kadha. Wamekuwa very organized nadhani kutokana na kuwa na viongozi ambao wanawahamasisha wasanii hao kupendana na kujaliana, hasa hasa kwenye nyakati ngumu kama hizi, mmoja wao anapoondoka au anapofariki. Siku ya leo nadhani kama ingewezekana, marehemu Grace Mapunda angefumbua macho yake na akaona umati ulijitokeza pale kwenye viwanja vya Leaders kumuaga, nadhani angelikuwa na tabasamu tu kwa upendo ambao wasanii hao wamemuonyesha. So nadhani wasanii wa muziki pia wana la kujifunza kutoka kwa wasanii wa maigizo kwa kile ambacho wamekifanya leo, na sio leo tu. Wamekuwa na umoja huu inapotokea tatizo hasa hasa linalofanana na hili la kuondokewa na mpendo wao. Mwili wa marehemu Grace Mapunda, mwigizaji mahiri kwelikweli, tumemwona akiigiza tangu tukiwa wadogo, tumekuwa wakubwa, still bado alikuwa anaigiza na alikuwa mwigizaji nguli kwelikweli, alikuwa anaigiza vizuri. Sijui pengo lake nani ataliziba kwenye tamthilia ile ambayo alikuwa anaigiza. So leo hii umeagwa mwili wake pale kwenye viwanja vya Leaders tayari kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Tazama hapa kwa ufupi sana, then narudi. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifuate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.